Niko na shabiki hapa wa Simba kama nilivyokuambia, tuko uwanja wa Benjamin Mkapa, nje kabisa hapa ya uwanja. Niko na shabiki wa Simba hapa, yeye amekuja kitofauti kabisa. Ai bwana, ngoja nisome kwanza huko kwenye paji la uso. Chama Nyegezi Terminal.
Kama hii hapa nipostiwa na kafu ya Terminal, nimetokea Mwanza Nyegezi stendi.
Ah, Chama Nyegezi Terminal. Ah, mbali sana.
Mbali sana. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, safari tumeanza jana, japokuwa wenzangu walitangulia kwa bahati mbaya pia na wenyewe walipata ajali, lakini kwa sasa hivi wanaendelea vizuri. Pili, nimekuja kuwakilisha kama tawi la Nyegezi Mwanza. Kwa najivunia nimefika salama na pia tunaendelea vizuri, lakini napenda kuwapa pole Waarabu. Aisee, Mwarabu nimekutana naye zaidi ya mara mbili kama kumbukumbu yangu iko sawa, hii ni mara ya tatu. Alafu Mwarabu katuweka sehemu ngumu sana. Tumekuwa ni watu wa kufika robo tu, nusu hamna wala kilo, ni robo tu ya nyama haitoshi. Aisee, Mwarabu namuonea pole sana. Kwa lugha ya kwetu nyumbani Simba tunamuita Endi. Endi ni hatari sana. Mwarabu tunamsema hivi au isatu. Mwarabu anapigwa mbili au tatu.
Hapa hapa kwa Mkapa.
Hapa hapa. Yaani kazi tunaimalizia hapa hapa. Kule kwao aisee wajipange.
Mwarabu huyu huyu.
Huyu huyu Mwarabu huyu.
Huyu Ahali.
Huyu huyu ambaye akifika hatua hizi hata kama ni mbovu huwa anabadilika. Sasa tunataka tumuoneshe wanaume kwa Mkapa atoki mtu. Tunaishangaa dunia.
Eh bwana, mnaonekana mmekuja na matokeo yenu mfukoni. Vipi ikitokea, japokuwa tuombee, ikitokea tofauti na hapo?
Ikitokea tofauti na hapo ni moja ya mchezo, kwa sababu huwezi ukakataa, lakini nje ya uwanja na ndani ya uwanja tumejipanga kikamilifu. Ndio maana kusisitiza awamu hii aisee, Mwarabu anakufa tatu au mbili bila.
Eh bwana, Mwarabu kama amepata kitete fulani hivi anasema Simba ni level zile pale.
Mimi nakwambiaje? Hautaamini kipindi hiki kwa sababu katutesa sana. Alafu pili katunyanyasa sana, amekuwa anatubania. Tukifika katika hatua hizi yeye anakuwa juu yetu sisi. Tumekutana naye zaidi ya mara mbili, hii ni mara ya tatu, lakini nakuhakikishia sisi kazi tunaimalizia kwa Mkapa.
Lakini Mwarabu ana kawaida ya kubadilika ujue.
Hilo tunalijua, lakini awamu hii kwa sababu tumekuwa ni watu wa kuishia robo, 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 robo. Sasa robo hata nyumbani haitoshi. Japokuwa mimi pia na familia, nyama robo haitoshi. Tuongeze nusu au kilo. Aise,
Pungua nayo Mwarabu.
Mimi nakwambiaje? Mimi nakufa na mtu.
Humu ndani.
Yaani mimi nitakufa na mtu humu ndani. Yaani nife mimi ila Simba ipite hii hatua. Blaza, mimi ni mwana Simba, sio kwamba labda ni shabiki lakini pia naombea wenzangu na wenyewe pia mechi ya kesho washinde. Inshallah Mungu akijalia, mimi naombea na wasapoti kama shabiki wa Simba. Mimi ni shabiki wa Simba,
sio oya oya.
Sio oya oya. Unajua naposema shabiki wa Simba, unaiona hii? Hii nailipia mimi. Wanakata makatao. Naitwa Kitalagwe Wambula. Nimetokea Mwanza na uhakika mechi ya leo tunashinda kivyo vyote vile. Yaani nife mimi, Simba ishinde isonge mbele. Mwarabu namhurumia sana. Endi ni hatari. Endi ni lili Mwanza. Simba tunashinda goli 3 au 2.